Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wanaofuata amri zake na kumtii sawa sawa.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali. Tupo katika tawi la Mwabuma, tunaenda kuulizana maswali. Mbele yangu kuna mwanafunzi anaenda kujitambulisha majina yake.
Na majina yangu naitwa Aisha Omari, natokea tawi la Mwabuma.
Soma tasmini na tafsiri yake.
Baitul Fazal Laundry.
Bismillahi warahmani rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu.
Baitul Fazal Laundry.
Soma kalima taibaya na tafasiri yake.
La ilaha illa Muhammad rasul, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume ni Muhammad mtumishi wake.
Jina la dhati ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmini ni nini?
Tathmini kusoma bismillahi warahmani rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kusoma kufanya nini?
Kusoma bismillahi warahmani rahim.
Kuna faida gani kusoma bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu leta baraka yake na msaada katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa anazijua Mwenyezi Mungu peke yake.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Warahmani mwingi wa rehema, Rahimu mwingi wa ukarimu, Almaliki mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa katika sifa njema, na yu mbali na sifa mbaya, na mwenye uwezo kabisa, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yu kila mahali mbinguni na ardhini. Sura Al-Fatiha aya ya 4.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, bali anaonekana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshiriki yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Kwa sababu yeye Mungu ni muumba, si kiumbe, na mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu ni mmoja?
Mwenyezi Mungu ni mmoja na wa pekee. Kama miungu angekuwa wengi, wangetaka Mungu mmoja angetaka wakati wa usiku uwe mchana, mwingine angetaka wakati wa mchana uwe usiku. Hivyo hivyo Mungu angehitaji mtu wa kusaidiwa, lakini Mungu hana haja ya kusaidiwa. Mungu ana uwezo wa jambo wa kila kitu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wanaofuata amri zake na kumtii sawa sawa.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha kabla ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, bali inaendelea hadi siku yake.
ya Kiyama? Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Na Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba ya watumishi wake wote.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake, inadhihirika kuwa kimetengenezwa na Mungu mmoja. Hivyo hivyo sisi tunajua ulimwengu, ardhi, miti na matunda, na hivyo hutupa imani kuwa yupo aliyevitengeneza, naye ndiye Mungu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.